Yangu bana, ingia.
Yo yo bro, nasemaje bro, ni afadhali hata tumefika hapa bro.
Ingia nyumbani, ingia. Ah, nyumbani ingia, feel free.
Yeah, asante bro. Asante.
Marahaba watoto wangu.
Ah,
Mjambo?
Hatujambo.
bro, leo nimechoka, leo nimechoka, leo mambo ijaenda poa bro.
Karibu sana rafiki yangu. Ah.
Leo mambo ijaenda poa, nimechoka, nimechoka sana.
Na kuona tu hata venye umekuja ulikuwa waka kuchoka choka, ni chakula ndio hakuna nini rafiki yangu?
Eh, sijakula hiyo pesa, hiyo pesa.
Mm.
Hiyo mazanga, hiyo mazanga, hiyo pesa ipatikani.
Pesa haipatikani.
Hey, bro, pesa ipatikani.
Ndio hivyo sasa hii maisha imekuwa ngumu sana.
Eh, na uko na familia kubwa unawezana na hiyo uchumi ya Ruto.
Ah, kidogo hawa.
Ruto, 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 eh, hiyo uchumi ya Ruto uweza.
Ah, kidogo. Ah, tunapata tu hiyo kidogo kidogo yenye tunapata tunapambana.
Mimi basi nilikuwa nadhani umekuwa mbuzi unazaa mbili kwa mpigo. Hmm.
Ah, wengine niliwazaa mbili mbili, wengine hapa pia mbili mbili. Unajua pia huwezi jua mama anaweza kwambia mimi ndio baba na kumbe baba mwingine ako kwingine, lakini tunawakaribisha.
Eh.
Eh?
Eh, bro yako kali. Si bro, basi nipate hiyo chakula. Eh, unajua nimekaa njaa mimi bro.
Sasa
Eh,
ndio maana yake nimekuambia, nimekuita ukuje leo at least tupate kidogo yenye utakula. Unajua wewe tokea bibi yako aende naona unaisha isha.
mi huyo huyo alinitupa, huyo alinichezea. Eh.
Kwani ana shida gani?
Yaani huyo
Wewe ndio mbaya, wewe rafiki yangu, wewe ndio mbaya.
wewe imagine vile hiyo kazi yenye nafanya hiyo kazi ya mjengo.
Eh.
Alafu hiyo dem mazee ananicheat. Mazee huyo dem ananicheat.
Ah, bana, ama alipata message kwa simu yako.
Ah. Ah, huyo demu mimi anataka mimi nimpe pesa nyingi. Hiyo pesa unajua pesa yenye unapata, hiyo pesa ya mjengo hiyo ni kazi.
Wacha nikwambie hata kama ni ya mjengo ndugu.
Ah.
Wewe rafiki yangu, linda bibi. Unajua mabibi wa siku hizi usipompatia pesa ya kusonga, wewe mara siku hizi wamekuja na vitu sijui wanabandika hizi mikucha.
Ah. Huyo demu alinicheat, alinicheat napata huyo demu na mjamaa kwa kitanda na ni kwa nyumba yangu.
Hmm? Mm. Ah, mazee hiyo ni kitu haifanyiki mazee.
Ah. Alafu mimi nafanya kazi ya mjengo. Nafanya kazi ya mjengo.
Eh, na hiyo nguvu yote ulimfanya aje huyo mwanaume mwenye ulimpata hapo?
Ah.
Hmm?
Mimi nakwambia hata si mwanaume, huyo dem nilikuwa nataka kumaliza, yaani kumkata kata, kumkata kata mazee.
Eh? Punguza hasira, punguza hasira. Ah.
Hebu leta chakula, leta kitu tukule mazee.
We Shiko, mama yako ametengeneza kitu? Kwa nini?
Sasa ametuachia hapa hajapika chochote.
Unaona hawa wanawake. Sasa hii nimekuja na rafiki yangu, tutakula nini sasa? Na nimemwachia pesa. Unaona? Unaona?
Mimi hata nikupe idea.
Hmm? Hmm?
Huyo akikuja, kata kichwa, toa kichwa,
Hmm? Unaona hawa wanawake ndio wanafanya tunakuwa na hasira.
huyo toa kichwa.
Hawa wanawake wanafanya tunakuwa na hasira sana. Sasa ona watoto hawajakula kitu tokea asubuhi. Hmm?
Sasa mpaka saa hii hata huyo kata kichwa.
Hmm?
Nakupa tu advice, kata kichwa.
Alafu utapata ameenda kupiga story na wanawake wenzake tu wameketi tu huko. Hmm?
Mimi si ndo nakwambia Buda, nakwambia Buda, Buda kata kichwa.
Ameenda kupiga story.
Hiyo toa kichwa.
Ameenda kupiga story saa hii hata ukimfuatilizia, eh? Ako huko amekaa na umbea ya wanawake. Hmm? Watoto wako hapa wengi hawajakula. Sasa mimi saa hii nimeingia, niko na njaa, nimekuja na rafiki yangu. Nataka nimfanye aje sasa saa hii?
Ruto anatuchezea kichwa, mabibi wanatuchezea kichwa, maisha inatuchezea kichwa.
Si ndio? Unaona venye anatuchezea kitu? Mwanzo saa hii amesema ati tena nataka wanawake wazae.
Mi aya,
Ati wanawake wazae, ati watapewa sijui ni linda mama, sijui ni nini bure. Hmm? Naona venye huyu buda anatuchezea. Eh?
Buda,
Huku tunaona ni one time.
mi itabidi nichimbe, bidi nichimbe ninde hivi.
Hey bro, mazee huyu mama ametupiga dusla mazee. Ai, ah, ah.
Sawa, poa poa bro, poa poa poa.
Poa poa bro, si tunakutana?
Eh, poa poa poa.
Haya, poa poa. Haya. Asalimie watoto.
Eh.
Haya. Yesu we, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo. Waniangalia aje, hujaniona?
Sawa.
Marahaba. Baba yenu amekuja?
Amekuja kakulizia, amesema ukija wewe ni
Ah, koo ya nini? Ni nini alikuwa ameacha na anafanya ka? Mimi ndio before anifanya ah. Mimi ndio nilikuwa namwekelea mapanga le mapanga le. Eh, kwani alikuwa ameniachia nini ya kuniambia? Mimi hata nilikuwa niko hapa hapa kwa mama ya Wamboi. Nilikuwa nimeenda kupiga story hapo kidogo.
amesema huko hujapika.
Na amekuja na mgeni wake.
Amekuja na mgeni. Huyo mgeni mwenye wamekuja nao wamebeba nini?
Hajabeba chochote.
Na huyo mgeni wake wamebeba nini?
Hajabeba chochote.
Sasa bebe mgeni na hajabeba chochote, si ndio? Mbona hajakula mgeni? Hmm? Mbona hajakula mgeni? Yeye abebane na mgeni na hakuacha kitu. Sasa natarajia mimi niende nitafute nikuje, akuje akule na mgeni. Hiyo ni kazi yenye sifanyi. Hata akikuja saa hii nitamwambia hiyo ni kazi yenye sifanyi. Eh? Nyinyi mmekula? Hamjakula tokea asubuhi, si ndio? Ndio maanake leo nilikuwa nimeacha, sitaki kutoa hata shilingi. Ndio mkae mkijua, akae kijua akirudi kama hata kula mgeni atakaa hapo na njaa, akae hapo na njaa, kufe na njaa. Mimi siwezi toa pesa yangu tena nikuje eti nampikia mwanaume. Mwanaume mwenye hataki kutoa. Wacha mimi nikae hapa. Ningoje chenye ni tutaona tu. Sasa tutafanya aje?
Sasa sijui, labda tungoje aje.
Amesema aje kutoka.
Mwenye
Hiyo ndio nataka hiyo. Hiyo kukasirika kwake ndio nataka. Hmm? Amesikia njaa mpaka akakasirika, mpaka njaa inanguruma kwa tumbo yake. Oh, oh. Bado haijanguruma vizuri, bado. Ikinguruma vizuri, hata atakuwa na mdomo ya kukuja na mgeni. Hata kuwa na dalili yoyote ya kukuja na mgeni kwa hii nyumba. Alafu mmemwambia mimi nilikuwa nimeenda wapi?
Nimemwambia tu ametoka.
Sasa leo tunamngoja hivi penye tuko hivi. Tutamngoja kuja. Asipokuja na kitu, tutamkula tu yeye. Tutamkatakata na kumweka hapo kwa sufuria.